Neno thank you, thank you limetawala kwenye vilabu vyetu vya Simba, Yanga na Azam, wakiwaaga wachezaji pamoja na makocha waliohudumu katika vilabu hivyo. Kocha Nabi pamoja na kocha wa magolikipa wa Yanga wameshaaga kwa neno thank you, thank you. Mtu mwingine ambaye anatajwa ni Fiston Kalala MAYELE kutokana na kiwango bora alichoonyesha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, na inasemekana muda wote ataondoka katika klabu ya Yanga kutokana na kiwango chake bora cha msimu huu wa 2022 2023, kwani vilabu vingi vimeshaanza kumtolea macho. Haji Sunday Manara amewashtua mashabiki kwa ujumbe huu. Haji Sunday Manara ameandika breaking news. Uongozi wa klabu ya Yanga na management ya mchezaji Fiston MAYELE wamefikia makubaliano rasmi kwamba leo ni Jumamosi na kesho itakuwa ni JUMAPILI. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akiwashtua mashabiki kwa ujumbe huu. Hiki alichokiandika Haji Sunday Manara ni kama utani, lakini watu wanasubiria kuona, je, Fiston Kalala MAYELE atasalia ndani ya klabu ya Yanga au ataondoka kutokana na ofa mbalimbali anazozipata kutoka kwenye vilabu vingine kutokana na performance yake ya msimu wa 2022 2023. Lakini pia Fiston Kalala MAYELE ni MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC, na pia ni mfungaji bora wa ligi ya NBC akilingana na Saido Ntibazonkiza. Yanga wameshatoa thank you kwa kocha Nabi, thank you kwa kocha wa magolikipa Milton. Je, Fiston Kalala MAYELE atapewa mkono wa kwaheri kwa thank you ambao msemo huu unatawala kwa vilabu vyetu vya Simba, Yanga wakiaga wachezaji pamoja na makocha? Ni swala la kusubiri na kuona. Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.